Na sasa ni wasaa wa Fahari ya Dodoma na tuungane na mwandishi wetu Yusuf Hassani.
Bado tukiendelea kusonga na simulizi mbalimbali kuhusu kabila la Wasandawe na kufahamu mengi kuhusu kabila hili, leo tunazungumzia ngoma ya asili ya kabila hili. Simboo ni ngoma ya asili ya kabila la Wasandawe. Baadhi ya Wasandawe wanasema ngoma hii ya mizimu ni tiba ya maradhi, ambapo mtu ambaye anatakiwa kurithishwa vyombo hivyo vya mizimu kabla ya kupata tiba hiyo husumbuliwa na maradhi mbalimbali, na ngoma hiyo imeanza muda mrefu tangu babu na mababu wa Kisandawe.
Simboo ni ngoma asili, ni vitu vya urithi siku nyingi zamani. Simboo imeanza sisi tukiwa hatujazaliwa bado, na babu zetu wakawa wanafanya hiyo mitambiko. Walivyomaliza wamekufa, ndo na ndo tukaachiwa sisi, anaenda kurithi moja baada ya mwingine, na ile Simboo inaenda kwa yule mtu aliokinai, labda yule mtu aliofariki. Hii Simboo hii itakuja kwenda kwa mahali fulani. Haya, imeshindikana, yule hajafuatilia, basi unakuja kuta inarukaruka kwenye familia au kwenye ukoo mpaka inakuja kukuta yule ambaye anahatia kwenda kuchukua vile vyombo. Kwa hiyo Simboo ni mambo ya jadi, mila za zamani, mababu na mabibi, mambo ya uganga upande wa Sandawe.
Ili mrithi wa vyombo hivyo ajijue kwamba yeye anatakiwa kurithi, huanza kuugua, ambapo wataalamu wa masuala hayo huweza kubaini nini kinachomsumbua muhusika huyo.
Ndio maana nasema unaugua kwa muda mrefu, teseka kuumwa, utakuta unaamka unashtuka kama unaoteshwa mtu anakuja, wale mababu walioacha vyombo wanakuijia usiku, basi unapiga kelele, unaamka, unaanza kugaragara, mara unaenda kuoga kwenye moto, mara saa zingi unalala kule, ukishaamka unakuta umelala kwenye moto. Yaani ni miujiza fulani anakuijia tu tofauti, ndo watu wanatoka sasa, hiki kitu ni kitu gani? Haya, kuna siku unakuja ukuta tu unatimka, unakimbia mpaka sehemu anapofanya hiyo Simboo, au unaenda kuchukua vile vyombo vyako, vyombo sehemu zilipoachwa na wale mababu, unanyanyuka, unakimbia, unapiga kelele, basi watu wanakufuatilia hata kama kwenye pango, kwenye kisuguu. Mwingine utakuta anaacha ile Simboo kwa hasira, anaenda kutumbukiza kwenye kisuguu, au akishafariki yule mtu, yule babu, vile vitu vinaondoka kwa mazingira mengine, vinaenda kujificha kwenye kisuguu. Kwa hiyo sehemu utakapofichiwa wewe na wale wazimu, na siku ukinyanyukiwa, basi utaenda mpaka kwenye ile pango au kwenye pango la mbuyu, kwenye kisuguu ndani, unateremka, unachukua zile pembe zako, unatoka, ndo watu wanajua huyu anasumbuliwa na mzimu wa Simboo.
Tukahoji swala la uchezaji wake, ni kwa nini huvaa vazi maalum la jadi na maandalizi yake yapoje kuhusu ngoma hii.
Uchezaji wake huwa tuna ukishatimkiwa tu ile, hata kama nikaa na nguo kama hizi nilivyovaa, basi naanza kugaragara, najipikiza hapa na garagara, naondoka, zinavuliwa nguo. Kama kuna mtu karibu, basi anachukua nguo zile za jadi, anakuvalisha. Hata kama nguo za jadi hamna, kama nguo hizi tulizovaa, unavalishwa nguo moja inarudi hivi, unakuja kuchukuliwa hivi, unakunjwa, unakuja kufundikwa hapa. Basi unavalishwa zile vazi, unachukuliwa nguo, unazuiliwa maziwa kidogo, kama mwanamke, kama mwanaume anabaki hivyo hivyo. Unaanza kuoga na moto, unachukua masizi, unajipaka, chukua ushanga zako, unajiremba kwa kukatisha kulia na kushoto. Basi zingine nazo zitakaa kifuani, ndio unachukua zile pembe, ndio unakimbia sasa kwenda kwenye ile ngoma. Unapofika kwenye ngoma na unapoondoka pale, kuna watu watakufuata kufukuza nyuma, ndio unaondoka mpaka kule kwenye sehemu ya ngoma ile inapopigwa kwenda kusherehekea ile sherehe ya Simboo.
Yapo mengi kuhusu ngoma hii ya Simboo. Kimoja hapo, sehemu ambapo panachezwa ngoma hii hutaki kuvaa nguo ya rangi nyekundu ama kujipulizia manukato yoyote yale. Lakini pia mama mwenye ujauzito haruhusiwi kufika hapa, ama akifika katika eneo hili basi kuna baadhi ya sehemu katika mwili wake atapaka masinzi, na kutokana na sababu mbalimbali ambazo mizimu zinazungumza. Na cha mwisho pia kuhusiana na ngoma hii, asili yake walikuwa wakicheza wanaume peke yao. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii ya ngoma Simboo kufahamu sababu mbalimbali za mama mjamzito kujipaka masinzi baadhi ya sehemu za mwili wake, lakini nini sababu ya watu kuto kuvaa nguo nyekundu ama kuto kujipulizia manukato, na mwanamke wa kwanza kucheza ngoma hii ya Simboo alikuwa ni nani na kwa sababu gani awe mwanamke wa kwanza kucheza hii ngoma ya Simboo.